Mambo vipi? Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Hii leo Yanga Sports Club wameweza kutumia vyema uwanja wa Benjamin Mkapa pale walipokuwa wenyeji wa Ihefu FC. Dakika 90 za mchezo huo zikikamilika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ihefu. Goli pekee la Yanga lilifungwa na Fiston Kalala Mayele katika dakika ya 64, goli ambalo limeipa ushindi Yanga, goli ambalo limepeleka furaha kunako viunga vya Jangwani. Yalikuwa ni makosa ya golikipa Fikirini Bakari pale alipouchukua mpira na kisha kuweka chini tayari kwa kuanza, ndipo Fiston Mayele alipotoka nyuma yake na kugusa, kisha piga ni kupiga zikatokea na kuiandikia Yanga goli pekee, goli ambalo limefanya dakika 90 za mchezo huo kukamilika kwa Yanga kuibuka na ushindi. Baada ya dakika 90 za mchezo huo, mengi yamezungumzwa. Mmoja kati ya wachambuzi wa soka nchini Tanzania, EDO Kumwembe, yeye ameandika, imenishangaza kidogo yule Musonda naye kutetema, hatua zote anazifuata. Well, nimewapenda Ihefu, lazima tuwe na ligi ya watu kama Ihefu, tusiwachukie. Pole kwa kipa wao bado mdogo, Fiston ana experience kubwa. Hayo ni maneno ya EDO Kumwembe mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo, dakika 90 zilizoipa Yanga pointi 3, pointi ambazo zinazidi kuwasimika kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Yote 9-10, Fiston Mayele anaendelea katika kile ambacho anakifanya siku zote. Sasa yeye ni mfungaji kinara akiwa na jumla ya magoli 15 kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Hii ni Toka Zamani TV, kazi yetu ni kukujuza kile ambacho kinajitokeza. Mimi ni Shehani Mzaina, tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Jina letu ni Toka Zamani TV, ungana nasi huko ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Asante kwa sasa.